Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na timu ya Simba jijini Dar es Salaam imerejea mazoezini kujiwinda na michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Inarejea mazoezini baada ya kikosi cha Simba kupewa mapumziko ya takriban siku 4 ili kupisha michuano ya kimataifa ya kirafiki, ambapo timu ya taifa ilikuwa ikicheza michezo ya kirafiki na ambapo iliweza kucheza na timu ya Algeria. Lakini wakati huo huo ilikuwa ikitoka katika mchezo wa kombe la shirikisho ambapo ilicheza na Al Masry huko nchini Misri, na hata hivyo Simba iliweza kutolewa katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho. Simba inafanya mazoezi yake katika uwanja wa Boko jijini Dar es Salaam. Lakini wakati huo huo Njombe Mji ambao ndio unapaswa kucheza na Simba katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara VPL wameendelea kulalamika kuwa michezo yake iko karibu karibu sana, hivyo watashindwa kuperform vizuri, kwani tarehe 30 Machi 2018 Stand United wataikaribisha Njombe Shinyanga katika uwanja wa CCM Kambarage. Hiyo ni katika kombe la FA. Na tarehe 3 tena ya Aprili 2018 Njombe Mji wanatakiwa kuikaribisha Simba katika uwanja wake wa nyumbani katika uwanja wa Sabasaba katika kuwania kombe la VPL. Tarehe 6 tena Aprili 2018 Stand United wataikaribisha Njombe Mji, na maana kwamba Njombe Mji watatakiwa tena kusafiri kutoka Njombe kuelekea Shinyanga tena kwenda kucheza mchezo wa ligi kuu. Hivyo kupitia ukurasa wao wa Instagram Njombe Mji wanaandika, wanasema, hii si ratiba rafiki kwa timu yetu, ni ratiba ngumu mno. Timu inahitaji maandalizi ya kutosha kabla ya mchezo mwingine. Hii si rafiki kwetu. Tafadhali sana TFF, tunaamini sana katika utendaji wenu wa kazi na pasina shaka tuna imani kubwa kwamba mtalitazama hili kwa maendeleo ya soka letu la Tanzania. Hao ni Njombe Mji wakiendelea kulalamikia mchezo dhidi ya Simba na ratiba jinsi ambavyo imepangwa kwamba inawabana na si rafiki kwao. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa na burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu hii. Asante sana.